Amejiridhisha kila upande, kila kitu kiko sawa sawa. Dakika ya kwanza ikiwa inaanza hivyo mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Polisi Tanzania dhidi ya Simba Sports Club katika dimba la CCM Kirumba. Joash Onyango anaondosha ngoma ile. Haya, nafasi kwa Simba, Rally Bwalya, mpira wake unakwenda nje, goal kick. Bado anahemea katika lango la Polisi sasa. Muzamilu kwenda kupenyeza pasi, anakataliwa Mohamed Yusuf, nafasi ya mbali tena. Mwamuzi anasema ile Polisi.
Alikuwa anajaribu kuondoka Mzamiru Yasin, lakini katika harakati za kuokoa mpira aliunao Abdul Aziz Makame Bui.
Haya, shachia kule sasa. Mwamuzi anasema twende kazi. Serge Pascal wao kwenda kubabatiza mpira ule, kana kwamba alikuwa kujichanganya wekundu wa Msimbazi wenyewe. On it. Sheka pembeni sasa, Darwesh Saliboko kwa nafasi kwa Polisi. Daru anaweka ndani, kuna kwenda kucheza, anaweka kamba mpira kwa kucheza. Kamata mlinda mlango wa Manula.
Reaction ya Polisi imekuwa nzuri baada ya kupoteza ule mpira, wamereact kwa nguvu kubwa kurejesha kwenye himaya. Bila shaka kinachohitajika ni mwendelezo wa hiki ambacho amekuwa kikifanya, kwa sababu unapokosea tu kwa quality na ubora wa Simba.
Msemaji wa Simba Haji Manara akiwa na Abbas Ali mratibu.
Na hili ni jaribio. Darwesh Saliboko alikuwa kwenye utulivu mkubwa, lakini namna ambavyo Tarik Saif ameenda kumalizia ilikuwa ni engo ngumu kutokana na namna ambavyo Simba walijipanga
Wanaondoka naye sasa Muzamilu Luis Miquissone. Muzamilu Yasin. Oh! Kwenda kucheza namna ile Abdulaziz Makame Bui. Kadi ya njano. Akawa hey, anapewa kadi ya njano pia anacheka Abdulaziz Makame.
kabisa. Ukiangalia hakucheza mpira, alilala kufanya tackling, lakini bahati mbaya alianza kucheza mguu wa Mzamiru Yasin.
Rally Bwalya pamoja na Luis Miquissone. Ukuta wachezaji watatu, lakini pia wakiwa wanahamasishana. Hassan Nasr Maulid kana kwamba haelewi hivi. Anamwambia Mohamed Yusuf tusimame wapi? Mpira wa adhabu kuelekezwa Polisi. Unawekwa ndani lakini unakwenda kwenye himaya tena mlinda mlango wa Mohamed Ali Yusuf. Katamaliza ile kwa Chris Mushimba Mugalu. Anawekwa chini, ni foul.
Ukiangalia ulikuwa ni mpira ambao umepenyezwa na Kevin, hakuwa mtu wa mwisho. Bila shaka anapaswa kujitazama zaidi
Way. Shekwa Chris Kope Mushimba Mugalu Boko. Pasi imepotea ile imekwenda kwa mlinda mlango Mohamed Yusuf. Kwenda kuchezwa foul na John Raphael Boko. Datus Peter ni miongoni mwa walinzi ambao wamekuwa na kasi sana.
kabisa, na John Raphael Boko ameona mdhibiti kwa namna hiyo, licha kuwa walikuwa wengi au
Abdulaziz Makame Bui
guso kwenye eneo lake la goti, bila shaka analisikizia,
dhidi ya Abdulaziz Makame Bui amelala chini sasa. Bui bila shaka maumivu yale, msuli ule bila shaka.
bila shaka nguvu ambayo ameitumia kuweka ile stance ya kusimama asiendelee kuamka kuanguka chini dhidi ya wachezaji wawili imefanya akapata maumivu ya misuli.
Maulid kishanyanyua juu kwa Tarik Sefu ya Kala, kinakwenda kucheza Simba kwa Aishi Manula. Kapombe dhidi ya Kasim Haruna Shaban. Shomari Kapombe, show me the way. Anajaribu kuondoka, watu wanakula zote. Mwamuzi anasema ngoma mnayo nyinyi Simba, lakini Taifa anasema hiyo ni foul. Alikuwa anaondoka Shomari Kapombe.
Shomari Salum Kapombe anaenda kucheza mguu wa Shomari kabisa.
Zo Polisi. Haya, Ray Miquissone. Miquissone! Luis Jose Miquissone. الهدف جميلة. هدف جميلة جدا. Luis Miquissone anakwenda kuwatanguliza Simba. Mashabiki wa Simba Sasa wameamka, raha kwa wana Simba al Asad al Ghaba. Hiyo hapo ilikwenda moja kwa moja kwenye lango la timu ya Polisi. Mkwaju wa foul Wali Jose Miquissone, Simba moja.
Goalkeeper alipanga ukuta na akasimama upande ule ule ambako ukuta wake ulikuwepo, na anampa nafasi ya Bernard ya Luis Miquissone.
Bado ngoma ipo katika eneo la Simba. Boy Abdulaziz Makame kainyanyua kumtafuta Tarik Seif Kiakala. Cheza kwa akili tupu na mpira unakwenda kwa Aishi Manula. Cheza sasa Simba, John Raphael Bocco. John Bocco anawekwa chini, mwamuzi anasema hiyo ni foul. Ahmada Simba kutoka Kagera anasema hiyo ni foul. Hiyo hapo kwenda kutegewa na Kevin Patrick Jordan Cotton. Serge Pascal Wawa kaenda kulibutua bwana.
Mshambuliaji, unaweza ukajiuliza kwa nini mwalimu anaendelea kumwamini. Inawezekana work rate yake ikawa kubwa zaidi.
Haya, John amewapita wawili, John Raphael Bocco. Boko anakwenda kuipiga kofi ile, mpira unatolewa nje kona. Kiwapita Polisi sio maskhara, akamtoka wa kwanza Kevin Patrick Yondan akalamba nyasi, akafuata ndani tena Datus Peter Alex naye akalamba nyasi. Polisi hawajapiga kona hata moja. Luis Miquissone kona fupi, Mohamed Hussein Zimbwe kaitumbukiza ndani, kichwa kinakwenda nje, goal kick.
Kaizer Chiefs mechi ya mkondo wa pili waligongana na Lwanga.
Tatos. Haya, pembeni tena kwenda kucheza ile, kwenda kupiga ule mpira Kasim Haruna Shaban. Miquissone. Oh! Mkono ule wa Hassan Nasor Maulid ulikwenda kwenye paji la uso la Ray Miquissone. Kadi ya njano ya Ahmad Simba inakwenda kwa Hassan Nasor Maulid.
Luis Miquissone alikuwa anamiliki ule mpira baada ya Hassan Nassor, hakukuwa na sababu ya kuweza kumpiga kiwiko. Luis Miquissone pata kadi ya kujitafutia tu eneo ili aweze kuchomoa bao.
Haya, Rally Bwalya kashanyanyua katika lango la Polisi, mpira unakwenda nje, kichwa kile cha Josh Acheng. Bado Simba katika umiliki. Shomari Kapombe. Oh, Shomari, Simba wacheza. Hey. Shaipiga kofi kwa Ray Miquissone. Ho ho, Ray Miquissone. Poteza Simba nafasi.
Ile hajaipiga ameichapa. Wow! Tazama, baada ya kugeuka kule si kupiga, ameangalia mtu yuko wapi, alafu akaichapa kofi namna ita, alafu inakubali.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza Vodacom Premier League zinamalizika katika uwanja wa CCM Kirumba. Ama imekuwa pevu, imekuwa ni ngumu pia. Ahmad Simba kutoka Kagera, mwamuzi akiashiria kuanza dakika 45 za kipindi cha pili, mchezo kati ya Polisi Tanzania ambao ni wenyeji katika mchezo huu dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo tayari zingua zingua. Haya, George Ngonyani Pato, miongoni mwa wachezaji wa Polisi ambao wamekuwa na utulivu wa hali ya juu sana ni George Pato Ngonyani.
Nahodha ambaye
Meddie Kagere MK14 kwenda kuchukua nafasi ya Chris Kope Mutshimba Mugalu. Mohamed Hussein Boko yuko chini, John Raphael Bocco hiyo hapo.
Kevin Yondan yule, hapana, Mohamed Kasim, kwa namna ambavyo alienda kucheza mguu wa John Bocco na
Mohamed Kasim Taruna, lakini akataliwa tena na mtu mzima Serge Pascal Wawa. Mwamuzi anasema elekeze Simba.
alikuwa anajaribu kuondoka kwa uzuri kabisa. Haruna Kasim,
Sijaji mzuri, tusubiri tuone. Saliboko kaiacha. Damu kamata mlinda mlango Aishi Manula. Salama ya Aishi Manula.
alichokifanya Gerard Matias, alipiga eneo lile lile ambalo alikuwa amesimama Aishi Manula. Kwa hivyo Aishi alijipanga sawasawa na ukuta ulikuwa sehemu
Saif Alfan, Juma Bakari Kidishi, kina Mbegu Mohamed, Ali Nasor ndio alikuwa anacheza Malale 50 kea juu kweli kweli.
alikuwa ameshaotea Gerard Matias Mdam, no doubt.
Nyoni bila shaka anakwenda kuchukua nafasi ya Rally Bwalya.
Na Rally Bwalya hajawa na mchezo mzuri.
George Pato Ngonyani kaiweka kwa Hassan Nasor Maulid, inawezekana ikawa ni fursa kwa Polisi. Hassan Nasor Maulid, mpira unakwenda nje.
Deus Cosmas, nyota zamani wa Alliance ya hapa Mwanza. Deus Dedit Cosmas
Boko John Raphael Simba katika njia sasa. Muzamilu Yasin anakataa. Muzamilu cheza vizuri sana mkongwe Kevin Patrick Yondan. Kevin Patrick Yondan. Simba alikuwa tayari walishaingia katika eneo ambalo mtu anapaswa kuhukumiwa na mkono.
tumia nguvu kubwa kumdhibiti Shomari na baadaye
Haya, shabiki wa Simba akiwa anaonyesha kama hawajaridhika vile, wanataka mabao matatu, lakini soka ni mchezo mgumu kweli kweli. Deus Cosmas kainyanyua kwa Hassan Nasor Maulid, pishana nao ule mpira Hassan Nasor Maulid na pacha wake Kevin Patrick Yondan. Ngonyani anaambiwa amecheza foul mbele ya Luis Miquissone, ndio amecheza foul Pato Ngonyani, ukiwa kama kiongozi ama kaka mkuu kwa Polisi.
kabisa.
Haruna Shaban Kasim anajaribu kuondoka, watu wamekula zote, yuko chini, kutana na Tadeo Lwanga. Hii sasa kadi ya njano.
Ukiangalia alikuwa anaondoka, Tadeo alienda kumvaa na kucheza mwili ule.
Nyuma ya mpira Deus shanyanyua nzuri sana, Polisi nafasi, cheza Manula. Oh, wanaondosha Simba. Hii ni miongoni mwa nafasi ambayo Polisi walitengeneza nzuri. Deus Cosmas tena, Deus anapita, anaweka cross, mpira unatolewa nje. Hiyo nafasi ya Polisi,
Deus Cosmas alitengeneza nafasi ambayo Gerard, bahati mbaya kichwa chake, Aishi Manula alikuwa kwenye eneo zuri. Super save kutoka kwa Aishi. Miongoni mwa mipira migumu kufanya save ni mipira ya kichwa.
save ambayo ya kiwango kwa kwenda nje. Simba anakwenda kurusha haraka haraka. John Bocco, Papa Boko, nafasi anapoteza. MK14.
Nafasi nzuri, John Bocco kwenye utulivu mkubwa alikuwa shanyanyua jicho, mpira umemgonga, hajaupiga Meddie Kagere. Ukiangalia eneo ambalo mpira umemgonga ilikuwa si rahisi kwenda langoni, bila shaka alihitaji yeye kupiga kwenye eneo lake la mguu, pengine ingetokea zaidi ya hicho ambacho kimetokea. Hata hivi ni jaribio zuri sana ambalo Simba amelifanya.
Haya, MK14 Muzi anamfuata Aishi Manula, kadi ya njano kwa Aishi Manula. Unaweza ukajiuliza labda pengine kile ambacho anasubiri ama alikuwa anasubiri Aishi Manula ni kipi? Jimmy Shoji Mwaisondola kwenda kuchukua nafasi ya Darweshi Saliboko.
Bila shaka kwa eneo ambalo Jimmy Shoji amekuwa akicheza
Unga HD ndo amechukua nafasi ya Muzamilu. Hassan Nasor Maulid Deus tayari amechukua offside. Muzamilu hiyo hapo alikuwa shotea pasi wakati inatoka ile Deus Cosmas pana
kabisa, kati anaugusa unaguswa mpira,
Wawa. Haya, Meddie Kagere MK14. Pasi za Meddie Kagere. Juma Ramadhan anaweka maji ndani katika lango la Simba. Unagonga kichwa, mpira unakwenda nje. Pascal Wawa kaitambaliza ile kwa Luis Miquissone. Luis Jose Miquissone. Tadeo. Haya, kadi bila shaka inakwenda kutoka, anapewa kadi ya njano Mohamed Kasim.
ukiangalia alimvuta Kampeleka chini
Miquissone kwenda kubatiza tena. Miquissone pia kwenda kucheza kwenda nje. Mlinda mlango wa Polisi.
Luis, ya kwanza ilizuiwa. Unaweza kuona goalkeeper alikuwa amekaa upande mmoja na ukuta. Luis wakati anaizungusha tu ile super save, save nzuri.
Na kwa kona ndani ya juu katika lango la Polisi anacheza mlinda mlango Mohamed Yusuf. Ametaabika kweli kweli dakika moja hii mlinda mlango Mohamed. Haya, kishavishwa mtu vizuri sana. Erasto Nyoni anakwenda kuchezewa funga ukiruhusu mabao 11 ya kufungwa. Alivishwa mtu kanzu pamoja na msuli. Ile nani ikakataa kwa zote sasa, lakini Meddie Kagere kaiweka nzuri sana Louis Jose Miquissone. Imetoka ile, wanakwenda Erasto. Meddie Kagere shuti mtoto anakwenda kuzuiwa na ukuta wa Polisi. Medi MK14. Meddie Kagere katoa pasi kwa Kevin Patrick Yondan. Patrick Yondan. Juma Ramadhan Haji jaribu kuondoka sasa. Kasim Haruna, Haruna Kasim, vipasi imefika nzuri sana, imewekwa pembeni sasa. Juma Ramadhan Haji wanapoteza ile na kubutua mpira ule. Naam, dakika 90 zinamalizika, filimbi ya mwamuzi Ahmad Simba kutoka Kagera, na hii ndio salamu ya Simba Sports Club, matokeo wanayopata katika dimba la CCM Kirumba Mwanza. Ukiangalia kule juu ama kule milimani, na hilo ndio ziwa Victoria, ziwa tamu, ziwa zuri.